Leo nataka nikuulize hivi kwamba kwa nini stori mbaya bado zinatesa maisha yako? Watu wengi hapa duniani tunapopokea taarifa mbaya huwa zinachukua nafasi kubwa kwenye maisha. Tunajikuta miili yetu, akili zetu, fahamu zetu zimekuwa ni chanzo cha kubeba kila kitu kibaya na taarifa mbaya kwenye maisha. Lakini nataka nikuulize hivi kwamba ni lini taarifa mbaya utaziondoa ili uanze kutengeneza taarifa nzuri? Ni lini utajitenga na taarifa mbaya ili uweze kukaribisha taarifa nzuri? Ni lini utaanza kunena maneno mazuri na kufukia kila maneno mabaya? Ni lini utaanza kujitabilia maneno ya ushindi badala ya kujinenea maneno ambayo yanakuja kuangamiza maisha yako? Safari yako ya maisha yanahitaji utabiri, lakini mtabiri namba moja wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Maandiko yameweka wazi, maandiko yamekupa nguvu, maandiko yamekupa mamlaka ya kunena chochote kwa jina la Yesu Kristo na kikawa. Safari yako ya maisha, unapozunguka hapa na pale kutafuta manabii wa maisha yako, unajichelewesha mwenyewe. Nguvu ulionayo kwenye ulimi wako ina nafasi kubwa ya kubadili historia ya maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20-21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na yule aupendaye ulimi atakula matunda yake. Nataka nikuulize hivi kwamba wewe ni lini umekula matunda ya mdomo wako? Ni lini utaacha stori mbaya zinazotaka kuharibu historia ya maisha yako? Kuna watu wanakupa taarifa mbaya, kuna watu wananena mambo mabaya, wengine wanasema hutofanikiwa, wengine wanakwambia hutokuwa mshindi, wengine wanakwambia umezaliwa kwenye familia maskini, wengine wanakwambia hujasoma. Lakini nataka nikuulize hivi Daudi yeye alikuwa amesoma? Si alikuwa mchungaji tu. Lakini nataka nikuulize Yusufu, wewe uliwahi kusikia ameenda shule? Safari yako ya maisha unahitaji nguvu ya Mungu zaidi kuliko kwenda na hekima ya kidunia. Ni kweli elimu inahitajika, lakini kama hauna elimu usije ukategemea elimu, mtegemee Mungu, hakika atakuinua tu. Maandiko yameweka wazi kwamba Mungu huviinua vitu vinyonge ili avibatilishe na kuviaibisha vile vitu vyenye hekima. Mungu huwa anahitaji tutembee na hekima ya mbinguni kuliko ya hapa duniani. Dunia inasema kwamba wewe utakufa maskini, lakini wewe elimu ya mbinguni inasemaje kwamba wewe utafanikiwa na kuwa mtu mkuu? Inawezekana elimu ya dunia na watu wa dunia na stori za dunia zinasema kwamba wakati huu si wakati wa wewe kuweza kufanikiwa kwa sababu huna elimu na hakuna ajira. Lakini wewe unaamini nini? Unatembea na neno gani? Unatembea na nguvu gani? Unatembea na stori gani kwenye maisha? Stori utakayotengeneza juu ya maisha yako ndo itabeba historia ya maisha yako. Watu wengi hapa duniani tunataka tufanikiwe, lakini stori za maisha yetu ni za kuonekana kwamba sisi hatutofanikiwa. Tunataka tuwe watu wakuu, tuwe mabilionea, tuwe wafanyabiashara wakubwa, tuwe watumishi wakubwa wa Mungu, tuwe watu tunaomjua Mungu, lakini bado stori ndani ya maisha yetu hazielezi wazi kwamba tunaweza tuwe watu wakuu. Leo ukibadili kuandika upya stori ya maisha yako, na kupa uhakika chochote unachokihitaji kitaanza kukuandama wewe, wala hutokiandama. Kumbuka, wewe hujazaliwa kupigia magoti pesa. Pesa imeumbika ikupigia magoti. Wewe hujaumbika kupigia magoti mafanikio. Mafanikio yameumbika kupiga magoti mbele yako. Wewe hujaumbika kupigia magoti vitu. Vitu vimeumbika kupiga magoti mbele yako. Stori ya maisha yako imeandikwa kwamba wewe utamiliki, utafanikiwa, utastawi, utakuwa nyota na utamiliki kila kiumbe na chochote kilichoko hapa duniani. Kwa nini stori ya maisha yako inaanza kuwa nyonge? Kwa nini unajiona mnyonge na mdhaifu? Kwa nini unajiona wewe si mshindi? Labda kuna familia fulani imezaliwa kwa matajiri, labda kuna familia fulani wamezaliwa kwa waimbaji maarufu, labda kuna familia fulani wamezaliwa kwa marais, labda kuna familia fulani wamezaliwa kwa makocha maarufu, labda kuna familia fulani wamezaliwa kwa watu wakuu. Nataka nikwambie, hakuna mtu yeyote alipigwa chapa kwamba hawa atafanikiwa au huyu atafanikiwa. Hapana, kila mwanadamu ana uwezo, ila ni wewe unataka utengeneze stori gani kwenye maisha yako. Acha kujiona mnyonge, acha kujiona mtu usiyeweza, acha kujiona mtu uliyerogwa. Uchawi hauna nguvu kama wewe ukiukataa.
Hakuna mtu yeyote wa kuandika stori chafu kwenye maisha wewe usipoiruhusu. Una nguvu na mamlaka ya kutamka neno likawa. Una nguvu na mamlaka ya kujiita chochote na wewe ukaanza kuitwa. Leo ukijiita mwanasiasa mkubwa, watu wote watakuita mwanasiasa mkubwa. Lakini leo ukijiita maskini, watu wote watakuita maskini. Leo ukijiita bilionea, watu wote watakuita bilionea. Lakini leo ukijiita mtu usiyefaa, watu wote watakuona mtu usiyefaa. Ni majina gani utaanza kujiita? Ni majina gani utaanza kuyafukuzia? Ni matendo gani utaanza kuyaweka kwenye maisha yako ili ubadili historia ya maisha yako? Usikubali kufa kama mtu wa kawaida hapa duniani. Usikubali kujenga historia mbaya hapa duniani. Usikubali watu wakuite majina mabaya hapa duniani. Usikubali watu wakuone mnyonge hapa duniani. Usikubali kuonekana kama mtu ambaye hutofika popote. Mungu alikubariki toka tumboni. Mungu amekupa mamlaka yasiyo ya kawaida. Mungu amekuumba kuwa mtu mkuu hapa duniani. Mungu ameweka kitu kikuu ndani yako. Mungu leo ameshakutangaza kwamba wewe ni mshindi. Watu wote wanaokuambia wewe huwezi, waachie kutoweza kwao, wewe sema mimi naweza. Watu wote wanaokuambia wewe ni maskini, wewe waambie mbaki na umaskini wenu, mimi ni tajiri na bilionea mkubwa. Watu wote wanaokuambia wewe ni mgonjwa, waambie wewe nyie baki na ugonjwa wenu, mimi nimepona. Watu wote wanaokuambia wewe utafukuzwa kazi, waambie nyie mtafukuzwa, lakini mimi nitabaki kazini. Watu wote wanaokuambia hautopandishwa cheo, waambie nyie msibaki na vyeo vyenu, lakini mimi nitapanda cheo. Kile unachokisimamia, stori unayoiandika kwenye maisha yako, ndo hicho hicho kitakachokuwa ukweli wa maisha yako. Leo una nguvu kubwa kwenye ulimi kuliko unavyodhani. Mungu alikuchagua toka tumboni akakufanya nabii wa kimataifa, kwamba unaweza kunena chochote na kikawa, ukafungua chochote kikawa, ukatamka chochote kikawa, ukabariki chochote kikawa. Leo usikubali kuandika historia ambayo haifai kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.